Wala yazida, wala hatozidisha fi tashahudi alawwal, katika tahiyatu ya kwanza, baada ya kauli hii Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, hatozidisha. Wayaktasiru fi rak'atayn al-akhiratayn ala al-Fatiha, atafupiliza katika rakaa mbili za mwisho ala al-Fatiha. Wala yatulu ala alqaum, wala hatuzidisha. Yeye ni imamu, tukwambia tukuuliza, tukwambia imamu hado baada ya Fatiha basi sitie kwamba taka kusoma na vitu vingine. Wala yatulu ala alqaum, wala hasitawilishe kwa watu. Wala yazida fi duaihi fi tashahud alakhiri, wala sizidishe katika dua yake. Katika ukiwa swali peke yako ete dua utakazo. Hiyo ni katika fi tashahud alakhiri, katika kitako cha lazima. Je, kani kunuti kwenye kitako cha lazima yataka usizidishe dua. Kwenye kunuti fuqaha wasema kunuti ile huwa kunuti haifai, kwa sababu Mtume alimwambia Saidina Al-Hasan, Allahumma hadina fi man hadait, ile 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 tu. Lakini sasa uletwa dua kunuti.
Sasa Sudani mara tatu, mara tatu, mara moja tosha.
Allah. Wala yazidu fi duaihi fi tashahud al-akhiri ala qadri tashahudihi, ni kadri ya tashahud wa salatu ala rasulillah, na swala ya Mtume, usiongeze ukafanya ndefu. Wayanwia inda taslimi, atanuia wakati wa kutoa salamu. Kila kitu ni nia, hakuna kitu ambacho hakina nia. Wewe wavunda swala, waingia kwenye swala watia nia, na watoka kwenye swala lazima utie nia. Sikugega kidogo kupeleka kidogo kitu huku na huku, wewe watia nia, sasa mimi napiga salamu. Wayanwia inda taslimi assalamu ala alqaumi, wawatolea watu salamu bitaslimihim, na wao kutoa salamu ni jawabu yako, ni jawabu. Wayalbasu limamu makanahu, ataketi imamu pale mahali pake kwa muda saa baada alfaraghi min assalam, baada ya kupiga salamu ataketi pale, atazunguka kama vile angalia kwa watu wengine, huzunguka upande wa kulia, keti hivi, wengine ni hivi, kwambia wekelee watu, lakini kauli yenye nguvu ni hivi. Wayalbathu limamu makanahu saatan baada alfaraghi min assalami wayukbilu ala nnasi biwajhihi, na atawalekea watu kwa uso wake. Wayalbathu in kana khalfahu annisa, Atageuka ikiwa na nyuma yake kuna wanawake. Wala yaqumu ahadu min alqawmi hatta yaquma al-imam, hainuki mtu mpaka ainuke imamu. Masahaba walikuwa hawainuki, unuka enda wapi? Wayansarifu haithu shaa, na atageuka bila atakavyo, min yaminihi au shimalihi, atageuka kwa kulia kwake au kushoto kwake. Walyaminu ahabu, na upande wa kulia ni bora. Wala yakhusu limamu, wala hahusishi imamu nafsahu, nafsi yake, biduai, akakhusudua fulani, fi kunuti subhi, katika kunuti za usubuhi zile za kina Sudani na kina hakuna mambo yale. Wa kunutu witri Ramadhani pia vile vile. Bal yakulu, bal atasema katika dua zake yule imamu atasema kwa ndia ya sunna, Allahumma hadina fi man hadaiti, ile iliyopokewa na Mtume, si zile za Sudani na Irani na nina.
Mara tatu mara tatu hukata kumuujiza au si maji
Kweli.
usokaumiza tena Sudani.
Tena ile Allahumma ahdina tena kwa jamu hii huletwa kwa jamu, kila kitu kwenye swala ilete kwa jamu, kwa sababu Fatiha yenyewe inaletwa kwa jamu. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, yeah. Na kwenye dua pia wewe ni jamu. Wa yu'minu alqaum, na watu wale watu waseme amina. Wa yu'minu alqauma, na watu watatoma watasema amina. Wala yarfauna, wala hawatoinua mikono. Maanake mbele kusema amin wainue mikono kutoka mwanzo tu wainue mikono, hasa sio wakati ile amin una mkono nini, mikono ni ile ile tu. Fa inna dhalika, ina kuinua mikono namna ile, lam yathbut fil akhbari, haikuthubutu kwenye hadithi. Wa yaqra'u al-ma'muma baqiyatul kunuti, maamuma atasoma bakia ya kunuti ile fa innaka taqdi wala yuqda alayka wala yahud min tamaliza, fa innaka taqdi wala yuqda alayka mpaka mwisho. Wala yaqifu almamumu wahdahu, hatosimama maamuma peke yake, bali yadkhulu saf, ataingia kwenye swafu, au yajuru ila nafsihi ghairahu, au atamfuta mwenzake ghairahu.
Wala yambaghi lilmamuma an yataakhara, wala haimpasi yule maamumu kuchelewesha. Naam,
أن يتقدم
wala yambaghi lilmamumi an yataqaddama.
على الإمام،
على الإمام في أفعاله أو يساويه.
على الإمام في أفعاله.
Wala yambaghi lilmamumi an yataqaddama, kutangulia.
إمام
Aha, kisha mbele yake
الإمام في أفعاله ويساويه.
wala yambaghi lilmamumi an yataqaddama ala alimami,
أفعاله.
katika wala haipasi yule maamuma kumtangulia imamu katika vitendo vyake. Isiwe imamu afanya kitendo wewe ukamtangulia mbele, ateremsha mikono enda zake kwenye sijida, na wewe ushafika kwenye sijida, enda mgoje huko kwenye sijida. Au yusawihi, au kamko sawa sawa sanjari yao. Bali yambaghi an yataakhara anhu, yataka mtu ajiakhirishe, ngojee kidogo imamu ende bab. Innama juila alimamu liyutama, mime imamu kufuatwa. Sasa wewe nda mbio kunani? Hata salamu utaweza kutoa nani mbio zote hizo? Bali yambaghi an yataakhara wala yahwi alimamuma lirukui, wala hapomoki maamuma kwenye rukuu akaenda kwenye rukuu mbio mbio, aa, illa idha intaha alimamu, mpaka imamu akimaliza ila hadi rukuu, yashatoka kwenye rukuu, ndio na wewe ni utoke. Wala yahwi lisujudi, wala hapomoki kwenye sijda, ma lam tasil jabhatuhu limamu ila al-ardhi, maadamu imamu hajagusa ardhi, na wewe usitoke ukaenda kwenye
Maneno tukasoma sasa hivi. Na sasa hivi kufunga swala ya watu watafanya hivi.
wallahi. Wajua watu walisema, wanazuoni walikuja kusema, je, tabia ina nguvu kushinda mazoea, maumbile, au elimu ina nguvu? Wanazuoni wengine wakasema elimu ina nguvu, wengine wakasema la, mazoea yana nguvu. Ukashindanwa. Wale ambao kwamba wasema kwamba elimu ina nguvu, kafanya mashindano makubwa wakati wa Harun Rashidi, wakatrain paka, paka ashika mshumaa. Paka hawezi kuwa na mikono miwili akashika kitu, paka hawezi kushika moto, akatrainiwa kushika moto, akatrainiwa. Watu wakatoka wakamuona yule namna gani paka ameweza kufundishwa mpaka akawa hivyo. Sasa wale ambao kwamba walikuwa wakipinga wasema mazoea na tabia, tabia ndio kitu muhimu, wakapata kujua kabla hawajafanya wale wakasema kwamba hawa watatoa na hoja gani? Wakaja ikalika au kwamba hawa wametupwa paka, watatoa paka na mishumaa na watu tele kwenye mmoja wao naye paka akitoka na mishumaa akaja akamtoa panya, kimtoa panya, paka alisahau mishumaa hakushika tena mishumaa, fuata panya, kuonesha tabia.
Tabia khuliqa linsanu ajula, binadamu na haraka tu wewe, hata ukamwambia vipi utafanya hivi, lakini ukamfundisha vyovyote utakapomfundisha, lakini ikisikilia ile tabia itashinda ile elimu. Basi na katika kuswali vile vile watu washazoea haraka haraka, utawaona papa watu watakwenda nini. Wallahu wa rasulu alam.